Ya mtazamaji, niko tena na wadada wawili wanajitambulisha kwa majina, wanaitwa nani? Bila kusahau tupo kwenye kumbukizi la kumuenzi msanii Sam au alimaarufu kama Mwalimu Sam. Karibuni sana. Kwa majina tunaanza, dada, jitambulishe.
Mimi naitwa Madam Wish.
Okay, Madam Wish. Dada
Naitwa Lilian almaarufu kama Mdoli.
alimaarufu kama Mdoli. Kwa nini Mdoli?
Ni jina ambalo nimepewa nikiwa bado mdogo, jina la sanaa. Ndo walikaa wakafikiria wakaona wanipe hilo jina.
Kwa hiyo kumbe wazazi wako kipaji chako au sanaa yako waliona ukiwa bado mdogo.
Nikiwa bado niko nyumbani kabisa.
Okay, vizuri sana. Ya, dada, kwa siku hii ya leo umejifunza nini haswa kuja hapa kwenye haya makaburi ya Kitangili kumuenzi Mwalimu Sam?
Kwa siku ya leo mimi kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni upendo. Kwa kweli kazi hii imefanywa na kitu kimoja tu, ni kwa sababu ya upendo. Tunaendelea kumpenda mwenzetu aliyetutangulia, hatuko naye, lakini kwa sababu tulikuwa na upendo naye bado tunaenzi ule upendo.
Safi. Ni kitu gani ambacho wewe hautokisahau ambacho Samu mara ya mwisho kipindi cha uhai wake mlifanya naye?
Kwanza maneno yake, alikuwa ni mtu wa kuniambia nisikate tamaa kwenye sanaa, lakini pia na upendo aliokuwa nao. Kwa sababu mimi Sam kanijua nikiwa bado mdogo, alikuwa ananibeba. Yaani zawadi zawadi hizi.
Kumbe sio mwalimu tu, ni baba.
Ni sawa na baba.
Okay, vizuri sana. Sasa dada, unajua imekuwa kawaida ya wasanii wengi sana kutokufanya hili jambo hasa kwa upande wa kanda ya Ziwa. Unajua wasanii yani ni watu wachache sana ambao wanaweza kumkumbuka mtu na kuja walau hata kulifanyia tu usafi kaburi lake ambako sehemu ambako amelala mtu wao wa karibu. Kwa siku hii ya leo umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kama nilivyotangulia ni kwamba watu wengi huwa hawawezi kukumbuka kile mtu ambacho amekifanya binafsi kwenye maisha ya mtu ama kwenye jamii ama kwenye kampuni fulani. Unaona? Kwa hiyo mtu unapokumbuka kile mtu aliwahi kukufanyia kitu kizuri, nafikiri haya unaweza ukayafanya, lakini usipoweza kukumbuka wema wa mtu na vitu alivyokutendea, sio rahisi kukumbuka.
Okay, vizuri sana. Kwako Mdori, unajua ni kazi gani ambayo alishaiandaa Samu hata kama wewe haukushiriki? Ni kazi ambayo ni nzuri sana hautoisahau. Sijui unaweza yani ni kazi gani?
Ni kazi ya nafsi.
Ulikuwepo au labda tu walishiriki watu wengine?
Sikuwepo, lakini washiriki na watu wale waliokuwemo wamecheza vizuri sana.
Kwa nini iwe Nafsi tu isiwe kazi zingine? Kuna kitu gani kilikuvutia pale kwenye Nafsi?
Kwa upande wangu,
Najua kwenye ile movie kuna thini 60, 50. Ni thini gani ambayo ilikuvutia zaidi kwenye Nafsi?
sini iliyonivutia zaidi kiukweli nahisi ni zote tu, kuanzia mwanzo wa story hadi mwisho, zote ziko vizuri na waliopangwa wamefanyia vizuri sana.
Okay, vizuri. Dada, unawaambia nini wasanii ambao hawajafika leo kwa ajili ya kuja kumuenzi Mwalimu Sam?
Kitu ambacho naweza kuambia tu, tunapopata vitu kama hivi, cha kwanza tufike kwa wote, kwa sababu si kufika tu, isipokuwa ni kujifunza pia. Tunapata fundisho kutoka kwa kitu kama hichi hapa. Unaona? Kwa hiyo hata siku nyingine ikitokea kwa mtu mwingine, tunakuwa tuna uzoefu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, vitu kama hivi sio vitu vya kukosa, kwa sababu ni vitu tu sio kwa ajili ya kufika na kumwenzi mwenzetu, isipokuwa pia ni kitu cha kujifunza.
E bwana, bila kusahau mtazamaji, ni mimi mwenyewe Kiula Donald MnyirambaBISHOO. E bwana, nadhani kwa siku hii ya leo nimeweza kumalizana, nimalize kihivi na hawa wadada. Asanteni sana.